Siri ya kustawi kwako iwe ni Bwana. Siri ya kustawi kwako isiwe hilizi. Hebu soma tena kila mmoja. My God. Ya mawazo yako. Unahitaji Mungu awe pamoja na wewe. Anaanza yeye, kisha anafuata mafanikio. Mafanikio, sema mafanikio, sema mafanikio, sema mafanikio, sema kustawi. Ukistawi kila mtu anaanza kukutamani. Ukistawi kwa Kiswahili kingine unaanza kuvutia. Ni rahisi sasa kuwavuta watu kwake yeye aliyekufanya ustawi. Kwamba ni kuta mtu ana ng'ombe wake wamestawi, watoto wamestawi, ndoa imestawi, biashara inastawi. Kuna kinachosababisha ule ustawi. Bwana akawe sababu ya kustawi kwako. Bwana akawe sababu. Soma tena hapo, maana nataka sasa hivi nifanye kazi mojawapo, kwa sababu wakati mwingine nikianza kuombea mtu mmoja mmoja, kuna watu wanaweza wakatoka hapa hawajanifikia. Sasa nataka lifanyike jambo ambalo naweza nikasema ni mass prayer. Lord was with Moses. Hiyo ndo siri kubwa. Nataka usome tena hapo. Zitapigwa na madeni, zitapigwa na vitu vingi sana. So we need God to become a source of our success. Ukastawi kwa jina la Yesu. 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 Usinyauke, uendelee kustawi. Mwaka kwa mwaka uendelee kustawi. Mwezi kwa mwezi uendelee kustawi. Hata zile mali zilizokuwa zimeondolewa, kama ni mashamba yarudi, kama ni ng'ombe zirudi, kama ni fedha zirudi, kama ni gari zirudi, kila kitu kirudi kwenye maisha yako. Kuwa huna mtetezi. Kuna vitu viliondoka.